Tamba. Tunaona mwenyewe. Ina maana ingekuwa siku ya kutamba, tungekuwa tumelala majumbani mwetu au ungekuta tumelala kwenye viti kule. Lakini tunaona wananchi muda wote tunatamba tu ndugu yangu.
Unategemea kuona kitu gani leo? Unategemea kuona nini leo? Surprise yoyote?
Hapa mwanangu sikia itakuwa ngumu. Ngumu. Tungeenda sehemu yoyote yenye utulivu ndio naweza kuongea, unaona bana. Lakini hapa sidhani kama naweza kusikilizana hapa. Naona kelele. Tutafuta sehemu tulivu. Unaona?
Je, mambo vipi?
Poa poa. Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Paulo au Eric Yanga.
Unatokea wapi?
Nimetokea Mbezi Juu.
Mbezi Juu. Wamesema leo kuna surprise. Unategemea kuona nini?
Mimi nategemea kuona surprise nzuri. Yoyote atakayekuja kina Dickson sawa, yoyote sawa. Sisi wananchi hatuna dogo.
Hamna dogo.
Hatuna dogo sisi.
Ile kauli ya nyinyi mna watu bado ipo.
Tuna watu, hata jezi zina watu. Kuna watu mule.
Nikushukuru. Zangu kwema.
Poa poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Festo kutoka Morogoro Ifakara.
Umetoka Ifakara leo? Umekuja kuangalia wananchi.
Nimekuja kuangalia timu inayopendwa duniani, sio wananchi.
Kipi sasa unategemea kukipata siku ya leo?
Tunategemea kila jambo tumeshalimaliza, sasa hivi tunakuja kukamilisha kuwaonyesha wananchi tulichokifanya ni hicho.
Msimu ujao mtatoka nyinyi, mtatoka.
Hawezi kubaki mtu, abaki mtu, tunamaliza, sio kutoka, tunamaliza. Kama wafungwa sasa wanaachiliwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Hao ni wananchi bwana. Habari yako?
Wananchi.
Unaitwa nani?
Samueli.
Umekuja hapo kutokea wapi?
Kutoka kwa Kivule Matembele.
Una neno gani kwa wananchi wenzio?
Wananchi tamshukuru GSM bwana. Bwana wananchi tumependeza na usajili aliofanya kufuru. Yaani usajili aliofanya kufuru. Hatuoni kumkaba Aucho. Yaani bwana wananchi sisi tunafurahi sana wananchi.